Jaa Quality.
Nimeonana na Jaa Quality hapo mnyama.
Eh, eh, mnyama.
Mtaani kwetu kule maarufu sana mnyama.
Bado exclusive unanipa.
Si ndo nakupa exclusive kabisa, yani mtaani kwetu maarufu kama mnyama.
Ah, eh, mnyama. Atuambie kwa nini mnyama, mimi nataka nijue.
Kwa nini mnyama?
Jamani, tuliwaambia tutarudi na Jaa Quality, nafikiri mnakumbuka. Toka jana pale nilisema Babu Mkunanazi tutakuwa na Jaa Quality, leo Babu Mkunanazi tuko na Jaa Quality. Jaa Quality, mambo vipi kwa faida ya msikilizaji?
Safi, tunashukuru Mungu ndugu mtangazaji.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na pia ukipita kwenye peji nyingi sana jana zimechafuka sana kwenye magroup mengi ya WhatsApp, lakini pia akaunti za Facebook kulikuwa kumetaradadi kule kwamba Jaa Quality ndani ya 90.9 na Nachingwea FM kwenye Kata Kiu.
Jaa Quality 90.9 Jaa Quality.
Kwa hiyo msikilizaji hapa nafikiri ametegea sikio kwamba kuna nini, lakini pia tu nikikwambia kuna mengi zaidi yamechafuka hapo kabla ya jana kulikuwa kumetapakaa tarehe 24, tarehe 24 na nasikia huu mwamba kamtia mtu ndimu tarehe 16 kala hasara, yani mambo tafarani, na sisi kwa sababu ndio watu wa Kata Kiu, bwana Jaa karibu sana.
Sana sana. Ehe. Eh.
Nashukuru sana.
Ya bwana. Na mambo mengi sana ya kukuuliza bwana Babu Mkunanazi, kuna vitu ambavyo wananifanya niendelee kuuliza. Jaa Quality, habari za huko nyumbani?
Nashukuru Mungu ni wazima na mpaka sasa hivi.
Jina kamili ambalo wazazi sasa wametugaia ni unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Hasani Jawadu Chande.
Asani Jawadu Chande.
Chande. Yeah.
Jaa Quality imetokea wapi? Kwa nini Jaa Quality?
Jaa Quality yani ni AKA ya kazi, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi lazima utafute jina la kutafutia ugali. Kwa hiyo nikaabuni, nikaangalia jina gani ambalo naweza nikajiita ambalo naweza kufanya kazi yangu ikawa bora, nikaona niite Jaa Quality. Maana quality inajulikana, yani kitu ambacho ni bora na kizuri.
Ni bora na kizuri.
Mimi nataka nijue wakati unaanza kujiita Jaa Quality, kwanza mtaani walipokea vipi ile neno Jaa Quality? Wewe mwenyewe ulikuwa una present kama kampuni yako, unataka uite hivyo, na of course tunafahamu kila mtu ana namna gani ya kutengeneza kitu kwa ajili ya kushine.
Ndio.
Sasa nataka kujua mtaa ulipokea vipi Jaa Quality for the first time wakati unaanza.
Yaani kwa mtaani neno la quality ndio lilikuwa geni. Neno Jaa limetokana na Jawadu.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu wengi neno la Jawadu lilikuwa ni ngumu kulitamka. Kwa hiyo wakaamua kuliita Jaa, umeelewa? Kwa hiyo sasa nikaangalia neno gani ambalo naweza nikaungana na Jaa ili likapendeza na hata kama mtu akaliangalia inaleta maana, nikaamua niite Jaa Quality. Kwa hiyo mtaani lilikuja neno vizuri na watu walilipokea na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi limekuwa maarufu.
Mimi nataka nijue mnyama ilitokana na nini pia. Maanake pia ni miongoni mwa majina ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatumia kuita Jaa Mnyama.
Yeah. Yaani iko vipi? Mimi kabla sijaingia mambo ya udirector, mambo ya production, mimi nilikuwa ni DJ.
Ndio.
DJ ukizungumzia kwa Nachingwea hapa ma DJ wakubwa huwezi kumwacha Jaa. Umeelewa? Mimi nilikuwa naitwa, mara kwanza nilikuwa naitwa DJ Jembe.
Ndio, nakumbuka sana kipindi
Umeelewa?
Kumbe ni huyu.
kile. DJ Jembe.
Ndio nasikia leo, yani leo ndio napata kujua kumbe Jembe ni huyu.
Huyu ndio DJ
Ndio.
Alafu lile jina limepotea kabisa.
Jembe.
Ehe.
Kwa hiyo sasa baada ya kuishi, unaona watu wakanipa majina baada ya kufanya kazi, kuona kwamba huyu unafanya kitu kizuri, wakaamua huyu bwana atakuwa mnyama huyu bwana. Umeelewa? Yaani mambo yake kinyama nyama, huyu atakuwa mnyama. Kweli kalimeenda hivyo hivyo, limeenda hivyo mpaka limekuwa mpaka sasa hivi naona basi nisiache mnyama.
Umetuambia mwanzoni ulikuwa DJ lakini baadaye ukaamua kuescape kwenye DJ na kuingia kwenye issue za directors na kumiliki kampuni ambayo kwa sasa naweza kusema ni kampuni kubwa pia. Mimi nataka niongelee kuhusiana na idea ya wewe kuwa director.
Ni kweli.
Nani alikupa idea ya kuwa director na kwa nini uliamua kuachana na DJ na ukaamua kwenda kwenye director?
Yaani iko vipi? Kwa kitu ambacho watu wakifahamu, mimi mwanzoni mambo ya production nilikuwa siyawezi.
Kabisa.
Umeelewa? Mimi nilikuwa nafanya kazi, kuna mtu anaitwa Omi Dati Z.
Wame director.
Umeelewa? Omi director. Kitu ambacho kilinifanya mimi kinishawishi kuingia udirector, kwanza ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nakikubali japokuwa nilikuwa sikiwezi mwanzoni.
Ndio.
Umeelewa? Lakini bwana Omi bwana alikuwa ananiinspire kwa vitu vingi sana, kwa sababu Omi ndo alikuwa anajua hivyo vitu. Lakini sasa ikafikia stage kwamba majukumu yalikuwa mengi sana, umeelewa, mpaka ikafikia stage kwamba kuna kazi na delay.
Kabisa.
Nikasema kama naweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti, naona na idea nyingi nazifanya. Kwa mfano kama ikitokea mambo ya video, mimi ndio kila kitu na create. Nilikuwa nakaa na Omi pale, nilikuwa na create mimi story, na create mimi nini, labda location naziandaa mimi, naona na kwenye kuedit mimi natoa maelekezo, bana Omi, tengeneza shoot hii, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, unaona. Lakini kama nikasema kama inawezekana mimi kuelekeza kitu, kwa nini mwenyewe nisikifanye? Na kweli baada ya Omi naye kuanzisha kampuni yake Mikono Salama, nikaona ngoja na mimi ngoja nitengeneze mazingira ya kufanyaje, ya kuanza na mimi production yangu. Nikawa najifunza kupitia mtandaoni, kwa sababu sasa hivi kuna online nyingi, umeona, nikawa najifunza.
Kweli kabisa.
Basi kweli Kumbe Mungu kuna kitu ambacho anaweza amekuandalia, umeelewa?
Mm.
Basi nikajikuta huko ndo nimezamia na nikajiona kwamba na watu wengi sana na kitu wanavyofanya watu wanavipenda.
Mm.
Sawa, unasema uliamua baada ya kuona huyo mtu ambaye amekuvutia ufanye hicho kitu na wewe ukafanya. Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati unajifunza?
Changamoto ambazo nilizipata kwa sababu kitu ambacho unaweza ukakifanya, kitu ambacho anakifanya mwenzako kama ukijui, changamoto zinakuwa nyingi sana. Kwa hususan kwamba ukifanya kitu na ukifanya bora zaidi ya mtu ambaye anakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana. Kuna muda mwingine unaweza kutengeneza kazi ikawa mbovu, watu wakasema ah, wewe bwana wewe ungetengeneza kitu kizuri ungekuwa na mtu fulani bwana. Umeelewa? Lakini kitu ambacho watu wananiambia watu ndio kinafanya kinitia hasira zaidi na kuweza kupambana mpaka kufikia hatua hii niliyokuwa nayo sasa hivi.
Ulichukua muda gani? Yaani ulichukua muda gani mpaka sasa tunasema huyu ni Jaa Quality ambaye watu zamani mimi nikisikia Jembe lakini nilikuwa sijui ni nani. Lakini leo unakuja kuniambia Jembe ni wewe na huyu ndio Jaa Quality. Ulichukua muda gani mpaka ukakiweza kitu mpaka sasa hizi unaona kila mtu anasema Ja Ja?
Ilinichukua muda mwingi sana kwa sababu nilipoachana na Bwana Omi bwana, ilifika kama muda kama sikosei kama miaka miwili iliyopita nyuma. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa kazi zangu nafanya Dar. Nilikuwa nazunguka kwenye madirekta wakubwa wakubwa ambao wapo Dar, nikakutana nao, najifunza vitu vingine, najifunza mtandaoni, nikanapitia sehemu tofauti tofauti, watu ambao wamefungua page. Kuna mshikaji mmoja hivi anamuita Vidox.
Mm, Vidox, yeah, namfahamu.
Huyu yupo miradi yayo, umeelewa?
Ndio.
Ni mtu ambaye alikuwa amenishika mkono sana na kunionyesha njia kwamba mdogo wangu nabii upite hivi, upite hivi, upite hivi, kwa sababu mimi kabla sijaingia kwenye mambo ya online hizi nilikuwa nafuatilia sana online za watu, umeelewa? Na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda ukiacha mambo ya production, lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi kuona kwamba Bwana Vido kunishika mkono na kunipambania mpaka kufikia hatua kama hii na mimi kuendelea kujiongeza baadhi ya vitu.
Mimi nataka nijue mahusiano yako sasa hivi wewe na Ommy Dax mara baada ya kuwa ulitoka kwake na nafikiri sijajua background kama ulitoka kwa marumbano ulitoka vipi, lakini nataka nijue mahusiano yenu sasa hivi yakoje wewe na yeye, kama mna share baadhi ya idea na nini nini, nataka nijue hapa. Na msikilizaji pia naona kuna mtu kanitumia message anasema nataka kujua au amba bado wanaendelea kushikana mkono.
Kitu ambacho watu wakifahamu, kwa sababu watu wengi walikuwa baada ya kutengana mimi na Bwana Omi walifikiria kuna vita.
Yeah.
Umeelewa? Watu wengi wakaanza kuleta chuki, maneno, kuzipambanisha brandi.
Ndio. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu mimi kabla sijaachana na Omi, mimi ndo nilitengeneza brand ikawa kubwa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu Omi alikuwa kwenye kampuni yangu mimi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Omi na yeye aliposema ngoja na mimi nitengeneze mazingira ya kampuni yangu mwenyewe binafsi, nikampa baraka zote.
Mm. Mm.
Nikamwambia utapokuwa unakwama, tutasaidiana, mimi nitapokuwa nakwama tutafanya, tutasaidiana kwa sababu
Tusaidiana.
Tusaidiane.
tumeshafanya vitu vingi vikubwa.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hatukuachana kishari wala kimalumbano, nilikuwa kitu fair tu kwa sababu mimi kazi zangu nilikuwa nafanya Dar, Omi kazi yake anafanya kusini.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuwa nimekwama mimi nampigia simu yeye, akikwama yeye ananipigia simu, mambo yanaenda hivyo.
Mm.
Kwa maana hamna ugomvi wowote.
Okay, sawa. Mi ni vizuri kwa kuona vijana ambao wote mnaamua kustruggle kwenye njia moja na mmefikia hatua hivyo ambapo umetuambia kwamba bado mnaendelea kuishi pamoja. Mimi na swali jingine kuhusiana na issue za brandi zako, yani baina ya kutokea ulikotokea kwenye UDJ mpaka sasa hivi umekuwa director.
Ni kweli.
Maisha yapi ambayo wewe unayafurahia zaidi wakati unaitwa mnyama jembe au sasa hivi Jaa Quality?
Jembe ama sasa hivi ambao unaitwa Ja Kiu?
Yaani kila sehemu kuna raha yake na karaha yake, kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi za mziki, kuna sehemu zingine unakuta watu hawakukubali.
Mm. Mm.
Umeelewa? Hiyo ipo tu. Yaani sio kila mtu anakuwa anakupenda wewe msema au bahati, unaona?
Yeah, hiyo ndio kweli.
Yaani kuna sehemu zingine unasema ah, unaweza kuwa unavuma mtaani kwako au unavuma labda Nachingwea mjini, vijijini huko watu hawakukubali, unaona?
Ndio.
Unakuta kuna DJ wao ambao wanamkubali. Kwa hiyo
Mm.
Ni kweli.
changamoto zinatokea baada ya kusema kwamba unaenda kufanya kazi sehemu watu wakukubali, umeelewa? Ah, bado DJ gani hatujamzoea, tunataka DJ wetu ambao tunamjua sisi.
Mm.
Maana hizo ndio changamoto. Na changamoto za mambo ambazo ni najihusisha sasa hivi ambao kwenye mambo ya director, changamoto zake yani kwamba watu kuwaisha kazi.
Ndio.
Kwa sababu mimi nafanya kazi nyingi, umeelewa?
Mm.
Mimi ni presenter, mimi ni director, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Mimi pia nahusika na mambo ya kupiga photoshoot, photography, umeelewa?
Ndio, ndio. Mm.
Japo kwa sijibezi sana kutokana na majukumu ambayo nilikuwa nayo sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu anapokupa kazi yako, labda nishutie video yangu, umeelewa?
Mm.
Unamshutia afu ukawa una delay na kazi zingine, labda kuna kazi zingine ambazo zipo nyuma hujazimaliza.
Mm.
Mtu anapokuwa anakucheki kila muda mpaka anafikia hatua wengine anaweza kukupeleka hata polisi bila kujua kwa moja kwa moja kwamba wewe mwenyewe una kazi zako zingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto za mambo ya director na production ndio vitu kama hivyo.
Mm.
Hivi ni nani ambaye anakushika mkono? Kwa sababu hapo naamini hauko peke yako, kuanzia pale tulipoanza kwenye UDJ umefika kwenye saizi tuna director vitu. Nani ambaye anakushika mkono?
Yaani nataka tujue yule mtu ambaye anakupa support kwamba unapotaka kukwama nakwambia hapana, yaani unapotaka kukata tamaa anakuja kwambia hapana, endelea kupambana.
Mtu ambaye anakushika mkono anakwambia ah, hapana. Ni nani?
Yaani yaba kifupi, ukiacha mzazi wangu ambaye ni mama yangu ambaye nakaa naye, timu yangu ni watu ambao wananipambania sana kwenye magrupu yangu, magrupu ya WhatsApp.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru Mungu na mimi siwaachi, japokuwa hata kama naweza nimepiga hatua, siwezi kukaa kusema mimi bana nimejifikisha mimi mwenyewe. Yani haiwezekani.
Haiwezekani.
Yani mama yangu pamoja na timu zangu.
Kuna safari fulani ulitake headline sana wilayani Nachingwea, na kwa mashabiki zako pia mpaka nje ya mipaka ya Nachingwea ulivyoposti kwenye posti yako kwenye ukurasa wako wa Facebook, lakini pia kwenye magroup tofauti ya WhatsApp, kwenye status yako pia uliwekaga RIP Ommy Dax, na ilizuaga tafulani sana.
Hivi kilikupelekea nini kile? Kwanza wewe ni babu mkuna nazi, yaani kweli wewe mkuna nazi.
Ili ilikuwaga nini? Nataka nijue.
Kilikupelekea nini mpaka ukafanya vile?
Nataka nijue.
Maana ulitustua. Simu zilikuwa zinaita sana.
Halo. Ile sikufichi, yani katika siku mbaya ambayo sisubutu kuja kurudia kitendo kama hicho, umeelewa, ni siku hiyo. Bwana, ile kifupi kitu ambacho watu wakifahamu ni watu boleni siri. Umeelewa, siri sija kuzungumza sehemu yoyote japokuwa
Kwa hiyo exclusive kutokea 90.9 Nachingwea FM, kodi ya kijanja.
ndio, yani watu wengi wanajaribu kuniuliza, lakini mimi nasema bali tuyaache tu, lakini kwa sababu mashabiki wanauliza sana na hii redio pendwa, naona bora niongee ili mradi kuliweka sawa ili swala lisirudie tena.
Eh.
Bwana mimi alinicheki, umeelewa?
Eh.
Bana ja wewe bwana, wewe una platform kubwa, watu wanakuelewa na kusikiliza. Ukifanya jambo unaona litakuwa linaenda, kwa
Litakuwa kubwa.
Eh.
sababu ukija kuzungumzia kwenye online yangu, mimi ndo online yangu pendwa kwa kusini na
Eh.
Ni kweli.
namba moja, hilo hamna nalo kataa,
Ndio.
Hakuna anayebishi.
Eh.
umeelewa? Kwa hiyo sasa alinifuata kwanza kunifuata kwanza, mara kwanza nilipigia simu ya mimi maana nimeona nimepoa poa mtandaoni, umeelewa?
Mm.
Naomba tulifanye jambo hili nione lifike kwa watu, unaona watu washangazwe, unaona.
Mm. Ndio. Mm.
Japo kwa mara kwanza nilichukua tu jambo la kawaida kwa sababu kiki nyingi zinafanyika, umeelewa?
Ni kweli.
Na tunaishi huko sasa hivi
Tunaishi
Sasa hivi
kwenye
huko, umeelewa?
tunaishi kwenye jamii ya kike.
Mm.
Basi kwa sababu mwenyewe alinithibitishia, afu na yeye ni ndugu yangu ambaye tumefanya kazi muda mwingi, nikaona moja kwa moja kwamba nikimkatalia atajisikia vibaya, ataona kama labda
Mm. Mm.
Unavimba nini?
navimba, unaona. Nikawa basi sawa, unaona, kwa kuwa amenitwini mimi, maana kabisa leo nifanye. Japokuwa kuna watu wengine nao waliwashirikisha, waliposti, lakini haikuwa na nguvu yoyote, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya kuposti mimi, kwa sababu mimi ni mwanahabari, umeelewa, watu wengi walipokea na wakanipigia sana simu mpaka ikafikia stage nikazima simu yenyewe.
Mm.
Yaani kwamba hii trending bwana Ome mwenyewe, na mpaka ilinikosti kwa sababu kuna nilipata followers wengi sana kwenye nani, kwenye Instagram yangu, pia nilipata nani subscribe wengi kwenye YouTube channel yangu, umeelewa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini watu wakawa, baadhi ya watu wanajitoa, kumbe jamaa bwana anaweza anafanya vitu vya magumashi, unaona, wakati tunamwamini na tunamtegemea kwa kusini hapa, habari zote tunapata za ma DJ, za wasanii, za waimbaji, za maproducer, watangazaji, waigizaji, wote habari wanazipata kupitia Jaa Quality Online TV.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo watu waliamini ni kweli, umeelewa, mpaka kufikia stage nikaona ile posti niifute, unaona.
Mm. Mm.
Japokuwa bwana Ome mwenyewe alishindwa kuclear, lakini sasa mimi sina jinsi, inabidi ni clear.
Tuta balance story.
Ipo tabalance story.
Wiki ijayo ipo siku tuta balance story.
Lakini mi nataka nijue jambo jingine kabla si ya kukuuliza kwa nini umekuja kwenye interview ya Katakiu leo. Nataka nijue jambo jingine la mwisho hapa.
Ndio.
Mara baada ya kuposti, tumeishia hapo kwenye posti. Maisha yako halisi kwa sasa yakoje? Yaani nini ni nini, una familia? Ukiachana umetuambia na mama yako mzazi, lakini nataka nijue kuhusiana ni mwanaume bwana kama mimi nilivyo.
Sitaki umbea.
Nataka kujua manake kuna sintofahamu nyingi sana mimi ninazo kichwani, nikizimwaga hapa kipindi chote kitachafuka.
Na itakuwa sasa ndo tunaizungumzia kuanzia sasa hivi mpaka 7.
Nataka na si umenielewa, wakati nataka tuwe mwenyewe uniambie sasa kuhusiana na familia kwa sasa.
Una mke?
Mimi bado sijaoa, ila nina mwanamke.
Mm. Mm.
Watu wengi wanamfahamu.
Mm.
Kuna mwanamke ambao mwenyewe ndugu mtazamaji unamjua, ndugu mtangazaji.
Yaani sisi tunawe, yani anaweza akawa anamjua Babu Mkulanzi, lakini kwa faida ya msikilizaji, kwa sababu message ni nyingi sana wanamzungumzia, ya hawa hawajui unaishije.
Bwana Msema Bahati Mandundu.
Una mke, kwa sababu changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Nikutolee mfano kidogo.
Ndio.
Mimi hapa nilipo naweza nikauza umeolewa. Mwisho juzi tu nimetoka kukasirika nikawa
Kaulizwa
Naam.
sitaki kusoma hata message.
Ndio.
Umeolewa? Sijui ni hivyo, sijui unajua changamoto nyingi. Kuna watu wanakujua, ja namsikia, je, a confirm mwenyewe una mke ama una mwanamke?
Na mdau sasa mbaya zaidi. Mbaya zaidi unaweza kukuta bidada mwenyewe anasikiliza redio.
Hatari na robo tatu.
Anataka kusikiliza, kwani mimi napendwa? Yaani mimi nazimikiwa,
Au la. Lele.
Aya.
wananijaza.
Na ndo sasa nataka umjaze. Mimi nikimjua haitoshi.
Hata mimi haitoshi.
Msikilizaji nataka ajue sasa.
Mi nani yani? Mi nani? Babu kuna nazi, mimi nani?
Bahati unashupalia sana babu Mkuna Nazi, na wewe ndio unamwongelea msumari humo humo.
Wanataka tukune nazi zetu, tutaka tumjue shemeji yetu.
Tunataka tukune nazi. Vipi una mahusiano?
Ya, ndio mimi na mahusiano.
Ni umetambulishana nyumbani ama ndo labda tu kwa sababu yani kila mtu anakaa kwake ama mnakaa pamoja? Hii nataka tuiweke sawa.
Mimi na alafu kingine sasa, kabla ya hapo nataka tumwambie kuna Fahyvanny, si umenielewa, kama maarufu kwa sababu ya umaarufu wa bwana yake Rayvanny.
Ni kweli.
Ya.
Lakini pia tunafahamu wako mastaa wengi sana wa kike ambao wamepata umaarufu kutokana na waume zao kuwa maarufu.
Kupitia
Tumefahamu akina Mobeto walipata wa kike baada ya akina Diamond, akina
Ni kweli.
Ya.
nani. Na usimnyime fursa, watu wanataka kumjua Mrs.
Okay, na ukiacha kunyima fursa asije akampa tena question mark huko mitaani watu wakamapproach.
Jaa.
Unajua sasa hivi globalization inasema utandawazi, mtu anamuona hata kama labda unaweza kujiita Mrs.
Ndio.
Jaa, lakini Mrs. Jaa mtu mwingine hawezi kuelewa. Tuambie, una mahusiano?
Na jina lake nani? Yaani mimi niko hapo.
Mnakaa pamoja?
Babu Mkuna Nazi unataka vitu vyote hivyo eh?
Wewe babu mkula nazi. Mnakaa pamoja au la?
Yaani sawa, ngoja nikujibu swali lako Bahati Mandundu na bwana Mkuna Nazi. Kweli mimi na mahusiano, umeelewa, na mwanamke japokuwa sijamuoa, lakini inshallah Mungu akipenda, umeelewa, litafanyika jambo hilo. Umeelewa, kikubwa tu kuniombea dua.
Inshallah, inshallah,
Na mimi mwenyewe
Inshallah Mwenyezi Mungu pia atafanya wepesi.
inshallah, inshallah.
nina mwanamke watu wengi wanamfahamu, ngoja nipende kumtaja hapa, mwenyewe naweza anasikiza, make ni mpenzi sana wa kipindi hiki.
Ndio. Chezea wewe mnanazi wewe.
We babu mkula nazi.
Shemeji wa dunia, shemeji wa
Wa taifa tena.
Huyu anaitwa Mamu, umeelewa?
Katakiu.
Ila kwa maarufu kwa sababu ndo kama ulivyozungumzia kuna Fahyvanny,
Mamu we.
Kuna nani?
umeelewa? Ila kwa sababu anabia tembelee jina la mume wake au mpenzi wake ama
Namna hiyo mambo yametaradadi jamani. Babu mkula nazi utakuja kututambulisha lini wifi yetu wa taifa?
Wifi yako mwenyewe pia anaitwa Bibi Mkunanazi.
anaitwa Mamu Wajaa.
Mamu waja, unaona mambo hapa?
Yale yale, si yale yale.
Ala, mamu waja.
Kipele kimepata mkunaje? Unaambiwaje? Suluhu amemkuta mwenye kucha.
Hatari kweli kweli.
Unaambiwaje Suluhu limemkuta msugu wa kucha?
Wewe.
Acha lisuguliwe babu. Upo chezea, anaitwa Mamu Wajaa.
Mamu waja quality.
Sasa kama kuna mwingine unajiita Usna, umechina.
Ndugu yangu usina waja au Mwajuma waja?
Kama kuna mwingine tayari tunamjua shemeji wa taifa ni Mamu Wajaa.
Mamu waja ndugu yangu, ukifika Facebook mamu waja, ukifika Instagram mamu waja. Sasa jiite ndugu yangu, sijui nani Usna waja, mwanao waja. Mwenyewe hapa amesema haipo. Mamu waja ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Sasa tunataka twende kwenye break alafu turudi tuje tupunguze wasikilizaji pia na tujue pia wewe umekuja kwa ajili ya nini, lakini kabla ya yote nipelekee ujumbe kwa Mamu Wajaa.
Wasikilizaji wanavyosema sema.
Bibi umejazwa. Bibi umewekwa online kwenye kipindi kikubwa cha yani ukanda wa kusini kwenye Katakiu.
90.9 kodi ya kijani.
Si umenielewa? Bibi umepewa heshima bibi. Bibi umepewa ulitumia jina bila VAT. Bibi umeambiwa ulitumia jina bila kulipia kodi kokote. Hebu lizingatie hili bibi. Wakati huu kama unasikiliza kipindi, watu hawachezei bahati, unaambiwa wanachezea nuksi tu, na wakishaipiga teke hivi ndo hawataki kuiona tena. Hebu wejifanye chura, wao wanakusema wakikupiga teke ndo wakuongezee mwendo. Zidi kumganda uweruba na kuambia kwa Hasani Jaa. Yaani mimi sina mengi zaidi ya hayo, na kufunda na kupa kitchen party.
Naona unatoa kitchen party. Utakuja kumaliza saa 7 muda wangu kama unanikataa. Kupitia 0654924079 ndio nambari ya wewe kuongea na sisi mndani. Tulikwambia tuko na Jaa Quality lakini bado tuko naye sana. Bwana tunakwenda zetu break kuwaambia sasa hivi saa ngapi alafu tutarudi.
Ndio, kumbe na venyewe ni viumbe vya Mungu tu, kavileta duniani havilimi wala havina nyumba, ndo hapo hapo watakapoishi. Tuko na Jaa Quality bado.
Lakini usisahau mwisho wa msako mbwana samani.
Na pia unaambiwa msako wa bangi anakamatwa mwizi.
Hatari kweli kweli bwana, kupitia 0654924079 sisi tumerudi hapa, kuna namna tu hivyo. Babu mkule nazi na kitukuu cha ngoja kwanza nipunguze kidogo abiria, maana naona abiria ni wengi sana.
Ndio. Hebu wateremshe.
Okay. Anasema anaitwa Herode Samuel, yupo Tunduru ya leo Manyeri.
Kwa mazuri mengi.
Huyo DJ Jembe, ja kaze buti tu. Sawa. DJ Jembe.
Umeambiwa ukaze buti.
Ukaze buti. Sawa. Huyo hapa anasema ja mnyama na kukubali mwamba tangu kipindi ukiwa mwenyekiti wa kundi la Mazabe Power Dance 2015. Yaani huyu mtu anaonekana anamjua kidaki daki.
Kitambo sana. Kitambo sana mwenyekiti wa Mazabe Power Dance.
Power Dance. Mimi sijawahi kuisikia hiyo kitu. Yaani exclusive kwa msikilizaji, umeisikia?
Bwana, mimi Mazabe nimeisikia sana, nilikuwa nauwasha moto vibaya mno.
Kumbe jampitia keka nyingi. Huyo hapa anasema mambo vipi ja mnyama? Ja mnyama au jembe? Da, umenikumbusha mbali sana. Sawa bana, kumbe jembe ile jina ambalo watu kumbe walikuwa wanajua. Ni mimi tu ambaye sijui nimetoka leo liwahi sijajua.
Watu walikuwa wanalijua sana. Wewe tu ndio ambao ulikuwa ulijui. Hapana, kipindi hicho wewe Uko mbali na yani wewe si unajua umekulia kwenye maji ya chumvi. Ndio kipindi hicho sasa.
Babu Mkuna nazi mdomo. Habari za hapo mjengoni, mpe sana haija, muulize ndoa lini.
Sasa mbona si tutauliza.
Bana tutauliza sisi. Au tuache kusoma message tuendelee na maswali ni mbona tu overtake.
Tutauliza pale mwishoni mwishoni mara baada ya kujua Jaa amekuja hapa na jambo gani.
Huyo hapa anasema habari za hapo mjengoni, mwambie Jaa Quality tuondoke mlimani. Bwana tutaongea mbona.
Tutaongea sana.
Kuna mtu anabisha?
Hamna ambaye anakaidi.
Kwani safari ziko ngapi?
Safari iko moja tu mjini, ogopa matapeli.
Ogopa matapeli. Huyo bana anasema habari za hapo mjengoni na wapata kwa uzuri, mwambie Jaa Quality ya kazi kwani naonaga sana stika zake. Stika zinakuwa zimetaradadi sana. Huyu hapa anasema mambo vipi, kitukuu cha Bandundu, mpe aibu Mkuna Nazi, muulize Jaa matisheti atatoa, tutamuuliza.
Zimetaradadi sana.
Mbona tutaongea, yatunze maswali ya Babu Mkuna Nazi, nakupa kazi.
Tamuuliza. Mimi nayatunza maswali.
Kichwa changu nimekwambia kimestaki hii wiki. Hivi unakumbuka nimekulalamikia?
Ndio. Nakumbuka sana. Na vitu ka refresh kule Mlima Ilulu.
Yaani kichwa kimestaki hii wiki sasa. Huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni, mmetisha kinoma noma, mpe hai sana Jaa, mwambie namsikiliza pande hizi hapa, lakini hajasema wapi. Vizuri sana ungetisha, ungesema unatusikiliza ukiwa wapi.
Na jina lako nani pia?
Ni jina lako na nasema Jaa Mnyama, namkubali sana, asante sana Jaa Mnyama. Lakini leo huyu hapa anasema namkubali sana ndugu yangu Jaa kwa kazi zake, na mimi ni mpenzi sana wa channel ya Jaa, fundi mawazo wanachingwea. Huyu ametaja yuko wapi. Huyu hapa anasema namkubali sana ndugu yangu Jaa na kazi zake. Sawa jamani, huo unasema unatokea wapi kidogo sasa na yeye ajue sasa. Meneja Toloka Jani mwanaharakati, Jumapili tuna jambo letu. Nani anabisha alafu tutaendelea kuongea jamani.
Ndio.
Mbona huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni Jaa, Jumapili inakaribia. Jamani, mbona watu sasa hujasema kuna nini?
Kuna nini kwani Jumapili?
Tutauliza kwani kuna nini? Wewe unajua?
Mimi sifahamu chochote.
Mimi sijui. Bwana, message zimekuwa nyingi alafu kuna vitu anavyovielezea ambavyo Jaa sisi hajatuambia.
Ndio.
Sasa tusitake kujua kwa watu, inaonekana watu wa nje kumbe wanamjua Jaa kuliko sisi ambao tuko nao ndani.
Tuko naye hapa ndani.
Hatujakataa, lakini tunataka tujue. Jaa.
Ndio. Si nataka tujue, maanake tulivyopata taarifa wewe kuja kwenye interviews na kwenye kipindi chetu, ni kama baraka pia kumpokea Jaa.
Babu kuna nazi.
Of course tunafahamu ukubwa aliokuwa nao kwa sasa hivi, ni miongoni mwa vijana ambao wanaendelea kupambana na kuamua kuishi katika isema Jumapili.
Wanaipambania na Chingwea. Jumapili, kwani Jumapili Jaa kuna nini?
Kwanza kwa mashabiki zangu na wadau ambao wananikubali mimi Jaa Quality, ningependa kwanza kuambia kwanza tarehe 23 kuna jambo letu. Kila mtu analifahamu, anakuambia ogopa matapeli.
Sasa hapo kwenye tarehe 23 naona kuna mambo yanaweza kataadadi, tuiache kwanza manake matapeli ndo washaogopa hivyo.
Hatuwezi kujua.
Hatuwezi kujua matapeli, watu washaogopa kweli matapeli.
Hatuwezi kujua.
Twende Jumapili.
Jumapili, kwa nini Jumapili kila message ambayo najaribu kuisoma hapa ndani, Jumapili tuna jambo letu, tuna jambo letu, wakati sisi tumeweza kuongea mambo ya familia, umegusa changamoto gani? Kwa nini Jumapili labda?
Jumapili kuna party, bonge la party. Yaani nikizungumzia party hilo ni party kweli limeandaliwa na wadhamini tofauti tofauti. Kwanza ningependa kuwataja wadhamini ambao wamedhamini party hii. Kwanza Redio Nachingwea imedhamini party hii kwa kiasi kikubwa. Ni Mikono Salama Brand, Shuza Shadi, umeelewa? Shaki Digital, umeelewa? Na pia Doni Photo pamoja na Jaa Quality mwenyewe.
Ndio.
Kama kuna watu toka nimewasahau mtanisamehe, ila kwenye kadi nayo zipo.
Watakuia lazi.
Umeelewa? Tarehe 24 ambayo ni Jumapili kuna party pale maeneo ya Ujamaa Pub kuanzia saa 2 mpaka saa 9.
Babu Mkuna Nazi, lakini party hii ni ya nini? Party kuzindua Jaa Quality ama party ni kwa ajili ya kucelebrate birthday?
Manake pia tumeona birthday yake tarehe 15 ile.
Ama yani hii party ni nini? Tuweke kwanza hii sawa, kwa sababu unaposema party unaweza kuwa unamvesha mamu pete.
Ndio.
Inawezekana siku hiyo unachumbia, inawezekana unaoa, hatuwezi kujua. Hii party ni ya nini?
Kwanza watu wafahamu kwamba hii party iliyoandaliwa ina vitu vingi sana, kwa sababu pamoja na Jaa Quality anafanya kazi tofauti tofauti, kuna misukosuko ambayo anapitia, kuna tabu anazozipitia. Kwa hiyo huwezi siku zote ukafurahia tabu unazozipitia, lazima upitie ufurahie raha ambazo unafanya unazozipitia.
Unasipitia pia.
Kwa hiyo hii party imeandaliwa ina vipengele tofauti tofauti. Kama birthday yangu ni sehemu chache sana ya party hiyo, lakini party kubwa itafanyika na viburudishi tofauti tofauti. Pale kutakuwa na ma DJ wa kusini wote unaojua wewe wakubwa. Umeelewa?
Ndio.
Ila main character pale atakuwepo DJ Pancho Latino.
Ah, okay. Sawa.
Hatari na nusu, mtu mzima.
Umeelewa? Wengine tunashindwa kwa mention pale atakuwepo akina DJ Joba, DJ Suma, DJ Kilaka, DJ Mona DJ Miso, DJ Kola, yani ma DJ wote ambao unajua wewe kusini wanafanya vizuri wote, na ma DJ ma DJ wa Mnyama, DJ Kidopa, DJ Oche, DJ Chepe, umeelewa?
Ma DJs kama wote. Mimi nawatambua wachache tu.
Wote ma DJ watajumuika katika hafla hiyo. Pia kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kuanzia wasanii wa hip hop, nazungumzia hip hop movement, umeelewa?
Akina G2P, maana ndo mtu mnayemjua kwenye pop movement.
Watakuwepo G2P, akina TK, umeelewa? Kutakuwepo na wasanii wa singeli tofauti tofauti, akina Doxy, Baga Mawida, Bazo Talent, umeelewa?
Doxy Material, Baga.
Wasanii wengi wengi watakuwepo pale, watakuwa wanajumuika. Pia kutakuwepo na waigizaji, umeelewa? Watakuwepo tarehe hiyo, tarehe 24 ambayo ni Jumapili. Pia kutakuwepo na uzinduzi, nitakuwa nazindua kazi zangu ambazo nimezifanya, kwa sababu mimi nafanya kazi tofauti kama mnafahamu kwamba nafanya kazi ya production, pia nafanya interview, pia nafanya yani vitu vingi sana ambavyo watu wanavijua, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nitakuwa nazindua pale nani interview zangu, nitakuwa nazindua pale clip zangu, nitakuwa nazindua pale nyimbo zangu, umeelewa? Na burudani nyingi sana ambazo zitafanyika, zingine surprise watakuja kuziona hapo Jumapili.
Sawa, Jaa, hii umesema ni kama party tu ya birthday yako, lakini ni sehemu ambayo unafurahia raha zako, sio tu kufurahia tabu ama changamoto ambazo umezipitia wewe kama Jaa Quality.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii kitu ambayo umeiandaa ama hii tuseme party ambayo umeiandaa ina kiingilio ama ni wewe tu kupendeza na kuja?
Ina kiingilio kwa sababu tumeweka viwango tofauti tofauti, kwa sababu sijataka watu wengine wakose au wajisikie vibaya, kuna watu nimewabagua. Nilikuwa na uwezo kuweka VIP tupu, lakini naamini kuna watu wengine watakilika kwa sababu mapato unaona yanatofautiana. Nimeweka kadi za tofauti tofauti. Kuna VIP inaanza 20,000, kuna VIP 15,000, VIP 10,000 na wa kawaida ni 3,000. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza kategori tofauti tofauti ili mradi kila mtu aweze kuingia.
Aweze kuingia.
Sionekane kwamba kuna watu nimewabagua, mbona nimeweka hivi, kwa sababu kuna hadhi tofauti tofauti.
Okay, siku hiyo umesema tutegemea surprise nyingi, lakini kuna lolote ambalo litaenda kumgusa Mamu wa Jaa kama Mamu wa Jaa?
Siku hiyo sidhani kama itakuwa siku special kwa sababu mambo yatakuwa ni mengi.
Mambo yatakuwa ni mengi.
Hii itakuwa yani hafla nyingine tena ambayo ikihitajika tutaifanya.
Okay, lakini Jaa Quality ni tuseme brand kubwa sana. Una watu ambao umewaajiri kupitia hiyo Jaa Quality, vijana kama wanachingwea hapo.
Kuna vijana wengi ambao wanatoka kwenye brand kubwa kubwa wananiomba kazi. Ila ninachokiangalia mimi sio mtu gani nafahamiana naye ndio nimpe kazi. Ila ninachoangalia mimi speed, kwa sababu sikufichi, unaona watu wanaamini kwamba kazi ninazozifanya mimi nafanya na timu. Huwezi amini mimi kazi ya kuproduce, kuedit nini, sijui interview, kuedit show, sijui kutengeneza clip, kutengeneza movie, sijui kufanya vipi, kutengeneza nyimbo, nafanya peke yangu. Umeona?
Aisee, hongera sana.
Nafanya peke yangu. Kwa hiyo sasa mtu unamhitaji mimi ni mtu ambaye anaweza kaendana na spidi za kwangu mimi, kwamba mimi nitaka kitu fulani tukifanye, tukio limefanyika leo na litengenezwe leo leo na lipostiwe leo leo. Sababu tukio limetokea leo, lipostiwe wiki mbili zijazo, na kwa watu wanashindwa kuelewa kwamba kitu gani wanachokifanya. Kwa hiyo kila siku inabidi uwe una new update. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu nitawaajiri, ila nitaangalia vigezo ambavyo navihitaji kwamba watu wana spidi, unaona wanaipenda kazi yao. Umeona, kwa sababu mtu anaweza kana spidi lakini haipendi kazi yake.
Okay, tumeona umesema ni sehemu ambayo unaenda kukumbuka tu raha zako pale siku ile, lakini ni raha gani ukiacha na hiyo ambayo tunaenda kusherehekea siku hiyo? Maana inawezekana tukaenda babu mkuna nazi hatuendi.
Kwa mimi nakosaje? Yaani we unaona kuna viashiria gani vya mimi kukosa yani kwa mfano?
Na nimejaribu tu kukuuliza kuelekea siku hiyo tarehe 24, lakini ni vitu gani ambavyo wewe umevipata unasema hivi kwa ajili ya Jaa Quality, hivi kwa ajili ya Jaa Online TV, wewe kama wewe vitu gani ambavyo umepata, ni faida gani ambayo umeipata?
Eh?
Kwanza kitu ambacho najivunia mimi Jaa Quality katika vitu ambavyo nimevipitia, kwa sababu kwanza nilipata changamoto tofauti tofauti kwenye channel yangu. Channel yangu ya kwanza ilitokea iliibiwa. Umeelewa? Na ile channel nilisota sana muda wa miaka 6 mpaka kufikia categories ya kupanda dau. Umeelewa? Ile channel ikawa imeibiwa, ikabidi nianze kufight tena kuanza moja. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wamenizunguka kwa sababu walikuwa wanasema na wa inspire mimi. Watu wote hao nikaona kama wamefanyaje, wamesema ah, kumbe Jaa na yeye kama amefanya kitu fulani na yeye kumbe vitu viko inaweza katokea madhara yake baadaye ikawa hivi. Ikatokea mwisho wa siku wale wote wakafanyaje? Wakaamua kugaili na kuendelea na mambo ya channel. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nipambane kwa sababu watu wengi wananiangalia kama icon. Umeelewa? Nikabidi nianze kupambana tena, nianze tena moja kwa sababu mwenyewe unajua babu kuna nazi, ugumu wa kufungua channel kwanza moja, umeelewa, mpaka kufika subscribe tu labda tuseme tu 1000.
Najua, najua. Najua ndio.
Umeelewa, mtito wake ni mkubwa sana.
Mm.
Kwa Kwa hiyo sasa nikaanza kupambana tena, nimepambana tena mpaka nikaanza kupata matangazo, umeelewa?
Mm.
Nalipwa YouTube, umeelewa?
Mm.
Pia nalipwa, kuna watu wananilipa kwenye makampuni yao tofauti tofauti, niwatangazie.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya hatua ambayo umeipiga, kwa sababu kuna watu wengi wasanii wakubwa mwenyewe unawajua, wasanii wakubwa tu, lakini hata kufika subscribe 1000 wanashindwa.
Mm. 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 Ndio.
Umeelewa? Mimi channel yangu mpaka sasa hivi ina subscribe 16,000.
Na ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana.
Hongera sana.
Umeelewa? Na video zangu nikiziweka zinaingia kwenye trending, zinaingia trending namba 10, namba 8, zinashindana na nyimbo.
Yeah. Ndio.
Wakati wengine kuna watu wengine wanatoa nyimbo na wasanii wakubwa tunawajua, lakini hawajui kufika hata kwenye trending hata namba 50 bora haijawahi kufika Kitanzania.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Lakini channel yangu zinafika na nashukuru Mungu kwenye channel yangu inawasaidia watu wengi.
Ndio.
Kwa sababu kuna DJ Kilaka, kina DJ Suma, kina DJ Joba, kina DJ Kola, kina DJ Miso, wote wasingejulikana bila channel yangu mimi.
Ni kweli kabisa.
Na hakuna mtu anaopinga.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Channel yangu mimi naibua vipaji na uweze amini na watoa hawa, hamna wanaonilipa hela.
Ndio.
Mimi ni moyo wangu tu wa kuwasaidia,
Wa
Wa
wa kuwapush, kwa
kuwapush kwamba kila mtu ehe.
kuwazungumzia ili wapate
sababu sikufichi mimi changamoto ambazo nazipitiaga mimi kamera yangu naendaga kushuti inakufa lenzi, kwa sababu kwenye mara nyingi naenda kushuti kwenye vigodoro, vigodoro kuna vumbi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Umeelewa? Muda mwingine watu wamelewa wanakugonga kamera wanavunja, umeelewa?
Mm. Mm.
Naenda kununua vifaa pale hamna nichangia.
Mm.
Lakini katika hali ya kusema ni wapushi vijana ndugu zangu na wafanyaje wafike, unaona?
Ndugu zangu na wenyewe pia wafike mjini.
Na ndio maana mpaka clip zangu zinatumiwa kwenye media tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Nakumbuka hadi Diamond aliposti, unaona, akina Mwajizo, akina nani, akina nani, akina Maua Sama, akina Alikiba waliposti clip zangu zile.
Eh, ndio ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Yaani kuona kiasi gani clip zangu zinatembea.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo najivunia kuwatoa watu katika mazingira ya chini na kuwasogeza juu na kujulikana kupitia channel yangu mimi. Unaona? Bila kuwavimbia, kwa sababu nilikuwa na uwezo kusema sasa hivi sikiza, mimi sasa hivi naangalia maslahi.
Mm.
Umeelewa? Hapo unilipi basi kama utaki post sehemu nyingine.
Mm.
Najua ukipost sehemu nyingine hata waangaliaji walikuwa tofauti.
Mm. Mm.
Lakini mimi sijazingatia, mimi ninachoangalia kuwasaidia watu, sasa watu wa nyumbani, japokuwa watu kuna wasanii wakubwa wananilipa kabisa hela kwa kuposti kazi zao, lakini mimi wasanii nyumbani siwezi kuwatoza hela kiukweli.
Mm. Mm. Mimi nataka kujua tumesikia mafanikio ambayo umekuwa nayo na mimi nafikiri miongoni mwa mafanikio pia kupita kwenye ndoto ambazo ulikuwa ukiwaza. Interview gani kubwa ambayo umewahi kuifanya au jambo gani kubwa ambalo umewahi kulifanya kupitia Jaa Quality Online TV na ukasema yes, sasa hivi nimemove kutoka hatua ile mpaka hapa nilipofikia?
Nashukuru Mungu, mimi nimepitia kwenye media tofauti tofauti na mpaka wengine wakanihitaji nifanye kazi na wao, umeelewa?
Mm.
Kuna media zingine ambazo siwezi kuzitaja kwa sasa hivi, umeelewa?
kabisa.
Hiyo media ilinifuata wakaiomba channel yangu, unaona, na mimi ni mfanyakazi wa media hiyo, na hiyo media kubwa sana na ipo kusini huku huku, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Waitumie channel yao, channel yangu mimi iwe ya kwao, umeelewa?
Mm. Mm.
Alafu mimi wanilipe kama mtangazaji, wainunue channel alafu mimi waniajiri, channel inakuwa kwao, mimi ndio natangaza kwenye channel hiyo, lakini inakuwa sio mmiliki mimi, lakini itatumika kwenye jina langu hilo hilo, unaona.
Mm. Wa kuajiri. Eh. Mm. Mm. Sio mmiliki tena wa channel. Ndio.
Lakini kuuza brand sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nimeona watu wengi wameuza brand, unaona, wameishia pabaya, kwa sababu ile watu kukupa milioni 15, milioni 15 hiyo utaitumia, lakini brand yako itaendelea kufanya, itaendelea kutumika, watu wataendelea kuingiza hela, umeelewa?
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nilikataa. Na kuswala la interview nimefanya tofauti tofauti, nimefanya Times FM iko Dar es Salaam, EFM nimefanya, nakumbuka na Clouds nilifanya.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hizo unazokumbuka kwa haraka zilifanya hivyo.
Mm.
Ja, we ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi mtoto wa kwanza, watatu, afu wote wanaume tu.
Wa kwanza kati ya watoto wangapi? Wa kiume tu na mwanamke.
Yeah.
Okay, wazazi wako wote wawili wapo?
Yeah,
Unataka kutuambia siku ya tarehe 24 ambayo ni Jumapili tunaweza tukawepo nao huko?
yeah, inshallah. Japokuwa wazazi wangu sio wapenzi sana wa mambo kama hayo, kwa sababu changanyike changanyikeni, lakini mimi naamini baraka zote wamenipa, na ndio maana nimeamua kufanya shughuli hii. Yaani mimi kila kitu ninachokifanya lazima niwashirikishe wazazi wangu.
Okay, sawa. Tukiwa tunaenda kumalizia malizia sasa, na kuna maswali hapo tumesikia ya msikilizaji ametuma hayo maswali. Swali moja hapo alikuwa anauliza una mipango gani kuhusu kumuoa bidada wa watu na ndoa lini? Inawezekana shosti wake kamtumia. Sasa hebu uliza tuone.
Ya, watu wengi sana wanaamini ukishaoa kuna baadhi ya vitu vinapungua, yani ule ufanyaji kazi sasa kwa kujituma unapungua. Wewe kwa upande wako wewe unaionaje? Kuna mtu ambaye unamuona ameoa alafu kwenye majukumu yake yale akiyofanya zamani amedelay kidogo?
Hii inatofautiana na mwanamke gani ambaye unaweza kuanza naye maisha, kwa sababu mwanamke ambaye unataka kumuoa wewe au unataka kukaa naye, kwanza inabidi ajue wewe unachokifanya.
Mm.
Umeelewa? Akijua unachokifanya, sidhani kama kuna vitu unaweza vikadelay. Kwa mfano sasa, unamchukua mwanamke, kile unachokifanya yeye hakipendi, umeelewa?
Mm.
Au akubali nacho, umeelewa?
Mm.
Itakukosa sana kwa sababu kuna vitu mtakuwa mnasigana.
Mm.
Wewe unataka hivi, wewe mwenzako hataki ufanye kitu fulani.
Mm.
Bana mimi nitaji kwenye event fulani nataka niende, hamna mambo kwenda kwenye event, unaona.
Mm. Hakuna kwenda, hakuna kwenda.
Mwisho wa siku ile utaenda utayumba tu.
Mm.
Umeona? Lakini mwanamke wangu mimi nilimwambia unanipenda mimi, umeelewa, unapenda na kazi yangu au unanipenda mimi kazi yangu na uipendi.
Kazi yangu ipendi. Mm.
Yeye akakubaliana na hayo kwamba bana mimi nimekupenda wewe na nakupenda na kazi yako.
Mm.
Kwa hiyo sasa
Na ndio maana mpaka leo anaitwa Mamu Wajaa.
Mamu waja.
mwaja mpaka
Safi sana. Lakini swali jingine la kizushi nataka tuulize kama nilivyokuambia wakati tunaenda mwishoni mwishoni hapa, si ndio eh? Nataka niulize sasa. Unajua una mtoto
mtoto sina.
lakini unatarajia
Bado Mungu hajakubariki
Inshallah Mungu akijalia. Sasa kwa sababu kila lolote linawezekana, kikubwa mipango ya Mungu.
Okay, sawa. Marafiki gani ambao wewe huwapendi? Aina gani ya marafiki katika maisha yako?
katika maisha yako.
Aya masnichi alo, masnichi hao siwakubali kabisa. Na sikufichi mimi nimezungukwa na masnichi sana kwa sababu mimi naamini kwamba kama kuna mtu ambaye kipindi hauna alikuwa sio rafiki yako lakini ulikuwa uko karibu naye, umeelewa, huyo sio rafiki.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa hivi umeona kwamba huyo ana brand kubwa, unaona, ngoja huyu tumtumie,
Mm.
Tumfate fate.
tumfuate fuate. Ja, mwanangu anakucheki mwingine asubuhi, ja iko vipi, unaona?
Mm.
Ja mimi kuna jambo langu ni support, unaona? Kwa sababu mimi nakumbuka channel yangu kwanza ilivyopotea ile.
Mm.
Umeelewa, nilikuwa na marafiki wengi wa karibu. Wengi walikuwa wananicheki, ja kufanya, walipoona nimepoteza ile channel wakajua huyu kusimama
Waka. Mm.
Ashayumba.
tena itakuwa kazi ngumu, unaona. Hata nilikuwa kuwapigia simu, jamani mimi nasa kitu fulani, ulikuwa hata kupokea simu hakupokelei.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kuonekana channel sasa imekuwa kubwa zaidi ya ile.
Na mpaka YouTube wamekupa na nilio tu.
Mpaka YouTube wamenipa nani zao zile, unaona. Maki hadi tuzo wamenipa tuzo za YouTube kwa watu ambao wafahamu.
Mm.
Niliona kwenye
Tuzo nilipokea, umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo hata kama leo sasa hivi nikisema nitoke hapa niende makao makuu wananipokea kwa sababu wananijua kwamba katika watu hao wanaofanya nao kazi mimi mmoja wapo.
Mm. Mm.
Hongera sana kwa upande wa kusini, ni kitu ambacho kikubwa sana.
Ehe, ni kitu cha kipekee kabisa. Okay, fine. Sasa umeshaniambia marafiki ambao wapendi ni masnitch. Nataka kujua, umesema unawasupport watu wengi sana tena bila malipo yoyote. Vipi mapokeo yao kuhusiana wake? Tunajua hapa kusini kumekuwa na kawaida moja hapa Nachingwea watu wanalalamikiana sana kuvimbiana. Lakini vipi kwako wewe hawa ndugu zetu ambao umeamua kuwashika mkono, unapokuwa na wewe na shida yako kwao inakuwaje?
Yaani sasa ukizungumzia hivyo, hata kama kuna mtu alionizidi umri kwenye mambo production, mimi nimekuwa kama baba.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Unapokuwa kama baba, kuna watoto unaweza kuzaa watoto watano, lakini akili ziko hai.
Mm. Moja.
Umeelewa? Kwa mtoto mwingine unaweza kumkuta mwizi, mwingine kwa mstaarabu, mwingine ukimwambia maneno kitu fulani usikifanye, muda huo anakuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine kitu fulani usikifanye ndio anakifanya hivyo hivyo.
Haelewi.
Yaani wengi ambao nawasaidia mimi, nisiongee uongo na nisiongee unafiki.
Mm.
Wengi marejesho yake ni madogo sana. Yaani kwamba vipi wanashindwa kurespond kile kitu ambacho nawasaidia.
Ndio. Yaani wanashindwa kuthamini ule msaada wako wewe.
Msaada wangu institution, ujue mtu kama
Mm. Pole sana, pole sana.
Pole sana.
Mm.
mtu hata kama haumlipi hela, lakini ile asante ile
Mm.
Ni kweli, asante, neno la faraja sana.
naye inampa moyo. Neno dogo sana tu asante, sijui ni herufi ngapi kama umesoma, unaona?
Mm.
Umeelewa? Neno asante lina maana kubwa sana.
Mm.
Hata mtu leo nikitokea nimetembea hapa nikakukanyaga, umeelewa?
Mm.
Nikwambia tu bana pole. Umeelewa? Yaani nafsi yako umesharidhika, lakini tu
Mm.
Hata kama unaumia.
nimekukanyaga, mwanangu, fresh bwana, unaona? Kuna ile fulani kama mtu anakukata hivi, umeelewa?
Wewe una bifu na mtu yeyote ndani ya Nachingwea katika watu ambao wana brand nyingine yoyote tofauti na brand ambazo tumezizungumzia? Una bifu na brand nyingine yoyote?
Mimi nahisi hao ndo wanabifu na mimi.
Lakini wewe una bifu nao.
Kwa sababu
Tumemaliza hivyo.
Kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa nini nimeuliza hivyo? Unajua sisi ni jamii tunatakiwa kuzungumza kwenye engo ya jamii, au sio bwana? Mimi kwenye pita pita yangu nimekuta kuna sehemu inasadikika kuna mtu analalamika umsapoti, na kama umsapoti pia naye ameapa kutosapoti kazi zako.
ndio.
Na kwa sababu umesema mna bifu basi na mimi nisingetaka kutaja pia.
Lakini naomba nijijilie hapo upande wa usimtaje, usije ukachukuliwa vitu tofauti, lakini pia ni kama anasema simsupport. Unajua unaposema umsupport mtu fulani unabidi ujiangalie na wewe mwenyewe una ukubwa gani.
Ndio.
Tuendelee babu Mkuna nani.
Okay, fine. Sasa wakati tunakwenda kumaliza, una lipi la kuzungumza na mashabiki zako, chochote kile cha kuambia mashabiki zako kuelekea tarehe 24 ambapo ndio siku hii ambayo ni party of course kama ulivyotuambia.
Cha kuambia kwa sababu kuna watu wengine taarifa hii nahisi zimewachelewa kuwafikia, na kama wengine ndo wanasikiliza kipindi hiki nahisi ndo zinawafikia.
Mm.
Kadi zilitolewa, ziliandikiwa mwisho tarehe 20 ambayo ni jana, kama sikosei jana.
Mm. Ni jana hiyo.
Kwa hiyo sasa Tunatangaza ofa tena, umeelewa, ili mradi kwamba kila mtu aje kuhudhuria, aje kupata burudani, umeelewa.
Mm. Mm. Mm.
Atapata connection tofauti tofauti, utakujuana na wasanii tofauti tofauti.
Mm.
Pale kuna huduma za picha, umeelewa.
Mm. Mm. Mm.
Pale kutakuwepo na shows zinaonyeshwa live, utaona wasanii tofauti tofauti.
Mm.
Unaamini kwamba katika ma DJ ambao unaamini kwamba unaweza kaenda kwenye show yake kwa muona DJ mmoja, lakini sasa pale ma DJ wote wa kusini watakuwepo na wasanii wote unaojua wa kusini ambao na wasupport mimi Jaa Quality, umeelewa.
Mm. Watakuwepo. Mm. Watakuwepo.
Na kitu kingine kama itawezekana, kwa sababu niliorganize na Kinata.
Mm. Eh.
Kwa hiyo Kinata na yeye pengine kama ratiba zake hazitambana.
Wow, exclusive.
Mm. Mm.
Unaona, Kinata naye atafika.
Mm.
Kuna watu wengine kafana kama hawa kina Wende.
Mm.
Akina Wende na hao wanaweza wakafika.
Mm, ndio.
Akina Wende, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa kama hujapata kadi yako, ni cheki mimi.
Mm.
Natoa namba zangu za simu hapa, umeelewa?
Ehe. Hebu wewe watajie kabisa namba yako ya simu.
Namba yangu za simu 06 54 29 55 58.
Mm. Mm. Ndio.
Irudie.
Irudie tena.
06 54 29 55 58. Okay, ukinicheki.
Bwana, hiyo ndio namba ya Jaa Quality mwenyewe ambaye inapatikana kwa ajili ya mahitaji ya kazi.